Tangu tujuane.
Si kila kitu hukuwa pesa. Kuna vitu zingine ni personal. Mtu hujani satisfy, unataka aje? We kila saa nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Nataka mtu
Oh job, oh job, kesho naamka Ai, si vitu zingine unafaa ujione vile una perform.
Ushawahi complain about that?
Kwani ni kila kitu unangoja waambie?
Are you not the same girl mwenye huniambia you are okay?
Okay where? Okay where? When? Nishai kuambia hivyo lini?
So umeamua kunionyesha mbele ya watu leo huwa sikusatisfy donge.
Mi usinibu. Si uende. Kasi si kana kuonyesha madharau. Barabara ni fuata, unaweza enda. Naweza jipeleka kwenye nilikuwa naenda.
So you think
ize mko na idea yote place naweza pata keja mazee? Yaani nimetafuta keja hadi nimechoka tu. Ukiona nimeketi hivi ni kuchoka. Budget 12K one bedroom possible?
Kija budget kidogo huku iko juu, but unaweza pata ya
Za huku naambiwa 15 mazee, na sijui wanataka tu nirudi niishi Githurai.
Kuna zile nyumba zenye zinajengwa pale, ile flat. Maybe hapo ndio unaweza uliza.
Na nyi area mnatoka hakuna nini hizo budget?
huku nyuma kuna place fulani pia unaweza pata 13 13 13 500, eh.
13 upon bargaining ama
You know.
fixed. Lakini thanks sana. Anyway, ni prank tu mnarekodiwa hapo kwa kamera. Nilikuwa nataka kuangalia kama nyinyi watu roho safi. Mi naitwa Big Man Steve. Pleasure tu. Sorry sana kuwasumbua. Tunatafuta subscribers mami. Na kuomba si mbaya, si kuiba. It's a upcoming channel. Sijui kama mmesikia Comrades Flavour pale. Na mimi ni kama ameisikia. I have a feeling umeisikia but you want to cheat me hatujaisikia na niko sure umeona ona.
Nimeonaona tu. Yeah.
Okay, for her maybe amesikia.
Umesubscribe? Wewe una idea?
Mimi ni mtu somehow unakuwa busy online kidogo.
Huu si mse wa social media.
Ui. Uko na simu tu hapo. Mi nataka tu subscription ndugu yangu. Mtu jenge tu subscription itafurahi. Mko na smartphone hapo, mtu jenge tu subscription, that's all.
We can do it.
Mi yangu hata nilishaeka, nilisha subscribe ya.
Ya ukweli ya ukweli.
Yeah, ya kweli.
Si uongo hata kidogo.
Sasa si mi najua hizo nini, nilisha subscribe.
Okay, siwezi kudanganya about mimi yangu sija subscribe because mimi si mtu online that.
Free lunch juu ya hiyo kwake. Tu kama huja subscribe nikubali. Lunch yako inafikanga how much?
500. Utawezana? Muulize. Anani tunakulanga lunch ya 500.
Buniani. 500 mia, acha tusongea watu.
No, come on, mbona unanirudisha nyuma? 500. Mix I offer.
Ah, kama ni 500 acha tu.
Offer, surely.
Akisema 500 acha tumwachie tu 500 juu sasa hakuna haja tukatae na amesema 500. Mimi nakulanga so, but you are honest. Juu she's honest, hebu nitafute. Na leo niko na pesa kweli? No, natuma.
Wa.
Lazima nitume. I must send.
Unatuma?
I must send, trust me as a fan. Unajua fan lazima ni wa motivate mazee.
Yeah, sure.
Sa, mkubwa by the tell the rest to subscribe basi.
So,
Hata just tell them to
okay, so everyone, kitu naweza waambia tu kwa kitu naweza wabeg mfanye ni you see this is a fellow man na he is upcoming venye amesema a real hustler.
subscribe to Comrades Flavour. A real hustler sasa si.
So kitu naweza waambia tu ni msubscribe kwa channel yake na tujengane kama maboy, tujengane.
Speaking of kujengana, how is uchumi taking you guys?
Ni mbaya but
Hebu kuja tu, nataka mwambie president kitu. Kujeni na hapa kando tafadhalini. Najua mko na haraka but tafadhalini tu.
Tuko na haraka.
okay.
Tafadhalini ile tu, unajua saizi umeona vitu za bill, unaona watu wana complain taxes nini.
Kwanza sukari, sijafurahi.
We are supposed to be somewhere
Huh? By what time?
in the next 30 minutes, so 40 minutes hivi.
Ah, mtafika. Mtafika, mtafika mkubwa. I'll be very brief.
But si mbali vile, si mbali vile. Yeah.
In fact ni mimi kuja hii side ya juu as the guest. Mimi acheni nikae chini hivi.
Utaketi.
Ah,
Sasa
No, don't.
sikukaa.
ukiketi inamaanisha tunakaa.
Sikuketi, yani nikae side. Kiswahili ndo shida kwetu. Ni kuketi we, nisimame chini.
Ni normal.
That is the point. Hiyo ndo najaribu kusema.
Yeah.
Ehe.
Tulikuwa tunasema songa tu mbele kidogo, naambiwa usonge hivi ndio muonekane kwa kamera vizuri. Hapo tuko sawa? Bado ndani? Ama tuende tu huku ndani? Ah. Oh, that's my team by the way.
Ah.
Ah, yeah.
Unaona hapa. The man behind the camera is called Black Beard. Very dark man.
Yeah, very dark.
Then the man beside is called Bakunyento. Yeah, very tall guy.
So we can save on time kidogo.
Acha tu save on time. So vile nilikuwa nasema, how is uchumi guys on your side?
Uchumi, okay, ni mbaya, I can say that, but for us si mbaya sana because tumejipanga somehow. Ama baby, I'm lying?
Ah.
Yeah, tumejipanga somehow.
Uko sawa, tumejipanga ni vile tu.
For us si mbaya, but kwa watu wengine tunaweza sema ni mbaya.
Mko fiti? Acha nipigisha au interview kidogo. Haya. These are my friends hapo.
I can see uko na mabeshte wengi mtaa. That's good as a man.
Wako.
Yeah.
Na ujui nyumba.
Nimesikia eh?
Na ujui nyumba. Si waambie wakusaidie kutafuta nyumba ya bili yenye unataka.
Ah, nyumba ilikuwa tu PR ndio niwasikize kama mnaweza pata tension yenu.
Oh, okay.
Nyumba niko nayo.
Nimekuelewa.
You've got us now.
Napambana. Unajua I just wanted to get you guys na nishawapata.
Aha.
Umesema not for us kitu. Uchumi si mbaya kwenu?
Kwetu si mbaya because
Hey, babe.
Hey, hey,
Sema tu kweli.
we're trying. Okay, una lack nini?
hey, hey, hey.
Ah, si mambo na kulack kitu.
Uh-huh.
As in, umejua ukisema si mbaya,
Hey.
Mm-hmm.
kuna watu wengine wanaumia.
Okay.
Na hata wewe unaona vile sasa bei ya sukari.
No, it's being real lakini
No.
Okay, I'm being real
Si mimi ndio
it's being real.
for us.
hununua vitu. Si you give me money, mimi ndio huwa naenda shopping.
Yes? Mm-hmm.
Unaona hata siku hizi nikibaki na watu. Ni kubaya, ni kubaya.
Okay, I'm sorry if I used a bad word.
But sikosangi kitu, as in we are tumejipanga, we are a small family, saa bado hatuja.
Si mimi I'm flabbergasted. Sijui tutumie hiyo English. Si mbaya kwenu.
Kwetu si mbaya.
When I grow up, I'd like to be like you guys. When I grow up, I know saa zingine I can't relate with, na hiyo ndio problem ya kugrow kama sisi wenye tuna kosa kosa.
Welcome to the family.
But when I grow up, I'd like to be like you guys.
Yeah.
Mami, we unaendanga hapo unaona bei ya sukari, unaona hizi changamoto.
Wish well, yes? Yeah.
What can you tell the president concerning that?
Yeah. A mind tu, as in, si kila mtu ako kwa the same, inaitwa aje, level. Mi nita manage, nitaweza kubuy hiyo, kama ni hiyo sukari, mi nitabuy. Lakini si my neighbor anaweza kosa kubuy, kupata pesa ya kubuy hiyo sukari.
Mm.
Yeah.
Ama mtu akose akuwe mwizi,
Yeah.
Yeah.
aone you have enough awane.
You see the way hata vijana wetu siku hizi wanajifanya youths.
Okay, different ways. Watu wako na different ways of getting money. So unapata kenye mimi naweza afford, mtu mwingine hawezi afford.
Exactly.
Yeah.
A mind tu.
So ajaribu tu kuweka life ikuwe easy for everybody.
Easy for everyone.
Moderate.
Yeah.
Yeah.
Kwe ni first class, medium ama whatever.
So
Tukue tunaweza pata the basic needs wote, unaona?
Yeah.
kati ya bibi yako na uchumi gani inakupeleka mbio sasa? Uchumi ikupeleki mbio, so probably anakupeleka mbio.
Okay, uchumi hainipeleki mbio. Maybe pia I can say this girl is so cool na tunaweza sema ni ati ako sawa, hanipeleki mbio.
Oh.
She's the kind of a woman unaishi
100%.
Inalingana, simpeleki mbio side gani?
ukitaka. Come on, unamaanisha nini?
I will postpone this interview for further due to PG. Yeah, PG.
Hey,
Hey.
See, I guess I'm good in everything.
hapana, no.
Ama tell me, okay, niambie kitu
Yeah.
Ai.
mgeni leo yenye huwa si.
Ai. Na singekuwa nishamwambia, si unajua wewe sikufichi.
Haja complain, nimesikia tu labda unampeleka mbio areas zingine, some areas.
Yeah.
If we don't know, we don't know. It's okay. Acha tu tuilete pass.
Come on,
What do you love about this guy, by the way?
It's so open. It's yeah, it's very real.
Hiyo nao ni ukweli. Is real. Kama mtaafektiwe na uchumi na nasema, it's very real.
So it's very real and he loves me. Plus we have a kid.
so much.
Yeah, we are just a perfect family and I love his fatherhood. Yeah.
Makofi, makofi kwa boy child.
I don't pigie.
Yeah, so
Yeah.
So, you, what do you love about her?
okay. Actually, when it comes to love, she's a true definition of love to me.
Hey.
I mean,
Hey.
Oh, thank you.
I really love this girl. Like everything. Upstairs ako sawa. She's beautiful.
Take
Kwa nyumba ako poa. Like she's a 10 of a 10 for me.
kwa nyumba ama kwa specific rooms, mambo
When
Hey, hadi kwa nyumba
na details.
I say kwa nyumba, when I say kwa nyumba, definitely you know what I mean.
jamani. It's everything kwa nyumba.
Yeah. Okay, everything definitely.
Na kwa upishi.
That's why I said
Nakwanga tu mtu details, so naangalia. Unajua I think beyond what this guy tells me.
okay,
I'm 200% smart. Sasa ananiambia kwa nyumba and I know aongelelei nyumba.
thank you.
Which ni poa,
Anaongelelea room.
Yeah.
si unajua? Ah, ni poa.
Ah, it's not a bad thing.
Ama do I fail you in my duties?
Kama hizo. Ah.
Hii imekaa for how long?
Okay, to make up for 2 years.
2 years.
Yeah.
Blessed with kids ama bado?
Okay, we have a single kid.
Salamu bwana, kupata mtoto hivi na mi si Mluya lakini hiyo kazi ni mami,
Ni ngumu, si ndio?
Hey.
congratulations.
Eh.
Lakini mtoto ni wake. Hiyo pia naulizanga.
Eh. Mtoto
Unajua siku hizi
Come on, mbona
ni anakufanana.
una, like hizo these things do happen.
Si anakufanana.
So it was on a light note, lakini I didn't mean the thing.
the question ilifaa kukuja kwangu because definitely mtoto ni wetu, mtoto ni wa
I hope umtesi like akutesi. It's very, anajua watoto can be headache na ukiongeza yake na ya bibi. Me, I'm very inspired guys, by the way.
Ah, ah, mi hata hiyo ndio hata headache.
Yes, a headache definitely. So all I can say is that tuko na mtoto, mtoto ako poa, ako na 1 year sahii.
Na I can say amechukua tabia zangu.
Eh.
I'm a very cool guy.
Ah, hiyo that is very evident. Hiyo ni tick naweza kubali.
Sasa mimi ni kierere ama mimi si mcool?
It doesn't mean ni kierere. Okay, I'm sorry for that.
Si amechukua hadi mimi tabia zangu zingine.
Okay, amechukua tabia zetu but yangu sana.
Eh. Ah.
Speaking of matabia guys. Kwani hizi ni tabia gani amechukua, good or bad ones?
Okay, I'm good definitely.
Eh.
Yeah. Baba, okay, as a dad huwezi taka kuwa na mtoto mwenye anafanya vitu zenye hazikufurahishi.
Tabia za mama yake, si ndio?
Eh, yeah.
Si
No, come on,
Mtoto hata
ashasema ni
no.
baada ana grow, hata baada tujajua fully kaa ni tabia yako ama ni vile tu ni mpole.
Mm.
Eh, anakuanga tu ah ah.
alili ovyo ovyo.
Ukishampea kenye anataka hata akunywangi uji.
Akunywi uji sana ama ni Weetabix kumi.
Ah, Weetabix jana kulanga lakini ni mingi sana. Ukishampea food yani ni mtoto tu anatulianga.
Wow.
Mm. Vile yeye pia hutulia.
Hey, you people look fantastic like unaka just zoom, angalieni to this people.
Yeah, sure.
Aki love is such a sweet thing. How do you feel like when I grow up I just want to be like you guys?
Ni Mungu. But you have grown.
Continue hivyo. I hope I'll still grow.
Prayers, prayers. Ongeza.
Unajua growing I stop. So I still wish tu nitakuwa kama nyinyi.
Mm.
Yeah,
Utapata tu.
Ama mnaombaga kama
utakuwa definitely utakuwa, so ni
Ni kumanifest.
ni Mungu gani mnaomba kwani?
kumanifest. Mungu ni ule tu, so ni imani yako.
Hey, sitaki hata mchomwe na jua.
Aki, hadi mi nasikia na sijapaka
Definitely.
Naona na kiheadache na sijui hata niwarudishe.
sunscreen.
Acha tu tukuje na hapa chini.
Kwani tunakaa for long?
So,
Umejua?
Ah, 2 minutes tu ya kumalizia. Acha tu tulie hapa kidogo.
Mm.
okay.
Sitaki ni chome watu hapa, itakuwa
Uh-huh.
Are you comfortable there?
kitu mbaya.
Yeah.
No? Okay.
Bro, I just want to ask.
So,
Okay, it's more of a personal question, si sana, but ile honestly, are you sure unanga side chick kama this guy look composed cool?
mm-hmm, mm-hmm. And no.
How many women do you fight with over him?
Okay, to be honest, hapo when we were starting dating ndio kulikuwanga na hizo issues zao nini nini, and mostly ni ladies walikuwa na approach like wanamkatia, so
Mm-hmm. Men will lie. That's how
No,
no,
he used to
men don't.
according to no
cheat you. That's how he used.
Okay, she knows me up to that level because I'm a very open guy.
Mm-mm. Sisemi she's lying. I'm saying this guy lied to you that ladies were approaching him.
Others I used to see. Yeah, sisi
I'm a very open guy.
Ni yeye alikuwa anajiseti.
huwa hatufichiani.
Don't trust the guy. Anaenda karibu ndio mademu amu approach.
Anyway, hiyo ilikuwa mwanzo mwanzo, so it doesn't matter. Sahii tuko hapa.
Say,
Yeah.
Yeah.
So
are you sure bro? 100% clean.
100% sure.
babe, uko serious?
Even with the font, ukiangalia font uangalie uko
Tukianza, I said this was the type of a girl nimeishi kumanifest for and to pray for, and nikishampata definitely
Uh-huh.
tukiangalia simu uko sure 100%.
sifai kufanya kitu. 100% sure. Ni simu peke yake unataka uangalie ama kuna kitu ingine? Because with her, she is my everything.
You are daring. Hebu ni hey, nikiangalia hiyo simu hakuna any.
Bro, huwezi pata kitu.
Sitaki urudi soko bro.
Hauwezi pata kitu. Okay, mbona nirudi soko?
Na usidhani ukidelete sitapata.
Come on.
Na umejua hiyo ni privacy. Hmm? Like sasa like we
Of course it's private.
Okay, she knows me.
are showing it to the public.
She knows me and she knows I can't cheat.
Yeah.
So akikwambia you need to trust me.
Tuna tu. Hebu tuone. Me, I don't trust people not until I see.
Ai, sasa mbona wewe uone na mimi sijaiona? Like sasa umeanza kuwa so much personal.
Si tunaona na wewe. Tunaona na wewe, tunaangalia hivi. It's good by the way, it's very important kuangalianga simu juu truth be told, unaweza dhani hata
Huwa tunaangalia.
She looks at my phone almost every time.
unaweza dhani hata mtoto ni wako na labda si wako. I'm
Eh,
Come on.
not saying that.
Oh, mtoto definitely ni wetu.
Those things do happen. Hizo ni realities za world.
Yeah.
Unaweza dhani this guy is just alone, kumbe saizi anakusindikiza akuache pahali aende kwa side chick. It's important.
mambo ni kushare huku nje. So
So oh, mind mkishare.
Come on, what do you mean by saying that?
no, I'm just saying as in vitu ni kushare.
Mm-hmm.
Si Mungu alisema tushare.
Vitu gani ni kushare?
Ah ah, ni vile tu sisemi wewe.
Baby, what are you trying to mean?
Sijasema wewe.
Leteni simu sasa tuone what is this is being
Ai,
What are you trying to
shared.
simu.
mean?
Hapana, si ati nasema wewe.
Mm.
As in najaribu namwambia tu wengine vitu ni
Phone.
Wengine.
kushare. Ai. Si unajua tuna trust in each other.
So you support sharing? Definitely, but what you've said,
Sharing is caring.
Si mambo na hivyo. Sasa usiuse vibaya.
okay, to cut the long story short, mimi nitapeana simu yangu.
Sawa.
Let me open it for you. Yeah.
Mami yako
Yangu.
Come on.
Sasa simu yangu.
usidelete. Kwanza naanza na ya
Mi hata siwezi delete kitu.
mbu tuone.
You're being insecure. Why?
Si mambo na kuwa insecure babe. Si unaangalianga simu.
Okay, peana simu. We were working on a time.
Sasa mbona ni lakini hatujakataa, lakini mbona achukue simu?
Tunafaa kwenda mahali from hapa.
Si ni sisi tunafaa tu solve issues.
Okay, so you don't want anirudishie yangu ama?
Acha angalie yako kama una cheat.
Come on.
Mi si cheat.
Si ulete tu tuanze na yako kwanza.
Mi sasa nitacheat saa ngapi na nakuanga kwa nyumba?
And, hey, huyo ndo sasa uchitu. Ai.
Aya, huwa tuna
Mbona unakuwa mgumu kwa kupeana simu? Just give the phone. See, it's clean.
Acha nianze na yake before.
You're saving on time.
Guys, na mnakaa goals guys.
mi sija cheat.
I wish you could see this picture.
Come on, mbona?
Ona tu vile nyinyi goals kwa hii picha. Photoshoot family.
Come on, mbona unakuwa insecure?
Na kwa insecure. Si nataka tu kuangalia. Si simu ni yangu.
Angalia basi.
Eh, wewe unaenda wapi? Simu ni yangu.
Mwambie atulie tu.
Eh, sawa, nimetulia.
Tulia mami. Si simu ni yako.
Lakini hata hakuna kitu hapo ndani.
Come on, si utulie. If there's nothing then si utulie.
Si nimetulia babe.
You're being insecure. Come on. You know I love you and
Mi siko insecure.
I trust you.
Umemsave nani?
Nani?
Yoga.
Babe.
Oh. Hawa watu unsaved wengi, could they be your, wanaitwaje? Si could they be? Are they side guys?
Ati? Sad guys gani?
Au wenye hujasave?
Si watu wa online business wale wenye kutake save for save. Sasa si ndio wale naacha nisisave.
Okay, on hizo unsaved numbers mingi nimekuwa nikiziona pia mimi, but there's nothing bad with them. I can see.
You never know, you never do. Mkubwa. Never trust anyone. You will fail. You will die.
Sasa unajaribu kuvunja ndoa yetu.
Because I know my woman, to be honest.
Sivunji, nasema tu I like.
Na sidhani kama anaweza fall kwa trap.
Hizo ni mambo na online. Hao watu wa save for save. Sasa utasave aje mtu na humjui? Na hakuna vile mtasaidiana.
Sidhani kama, yeah, sidhani kama anaweza fall into someone else trap hadi level namjua sahi.
Hata hapo hakuna kitu kwa hiyo simu.
Umemaliza?
Unaenda wapi?
Ninataka kufika messages sasa.
Kwa messages hata haina haja uende. Huko hata watu ongei, si ndio?
We don't talk, we don't chat. Okay, tunaishi pamoja, so message zangu na yeye ni kidogo tu zile za baby you are home, uko
Mimi I'll take.
Eh, nakuwa.
late leo.
Niko wapi apps hapa?
Hakuna vitu.
Anaweza ficha hata ma messages.
Bro,
Mimi nayo si trusting. Iko wapi apps zako?
Sasa mbona una si ndio hizi?
Oh. Huyu anaweza ficha vitu.
Hakuna kitu naweza ficha, ni kupanga tu nini?
unamshuku sana kwa nini bro?
Si ni kupanga simu yako.
Unamwaccuse sana. I know my woman.
Huyu David ni nani anakutumia please call me? You know David?
Please call me. Okay, David. David is David the church member.
Ni nani?
Ama unaongelea David mgani?
Eh. Eh.
David kama ni huyo namjua, namjua.
Anakutumia tumia sadaka call, anakutumiaje bibi yako please call me?
Ah. Sasa si mambo na
Namjua. Okay, wao kuwa na church meetings mingi, so unapata they communicate on time and such.
sasa mtu kutumia please call me inaingiana aje? Eh. Hmm?
Na huyu Muhesh, Muhesh ni nani?
Mse uko na lunch yangu.
Muhesh ni nani?
Mhesh. Si ni mheshimiwa?
Unajua Muhesh? Bro, ukisikia bibi yako ashakuwa na namba ya Wahesh, lazima uchunge sana.
Okay, Mhesh najua ni mmoja tu MCA because we are on the same church. I hope ni huyo, si ndio?
Kwani wewe watu wachache mko nayo wote, wewe ndio unabeba contact za watu wachache.
Si ni wawili tu. Na utakosa aje namba ya MCA na ni wachache yenyu surely?
For connection na vitu kama hizo.
Watu unaona kenye mhesh amesema.
So I told you.
Hapo hakuna kitu.
Kuonea mbali sana. Nitawapata tena after 5 days kama Muhesh asha text. Don't trust Wahesh. Bolt ni nani?
So bro,
Bolt.
Bolt si ni app.
are you done with come on,
Sasa app ya Bolt inaingiana
Hii
sasa bro tena
aje na
wow.
umefika Bolt tena.
The Bolt the number, there's a number hapo umesave Bolt.
There's a number saved Bolt.
si hiyo ni namba ule boy wa Bolt.
0705.
Oh, the driver, the Bolt driver.
Yeah. Eh.
Oh.
Ni nini mkavunjia handbrake?
But si ana jina, si ako na jina.
Eh?
Ni nini mmetext ama alikutext nini?
Hakuna kitu aliniambia. Hayo tu texting si mimi humpigia tu kama
Come on. Kuna kitu new ongea different apart from nini?
Na hii wow, umemjibu wow. Why did you tell him wow?
mimi sijajibu mtu yoyote wao.
Sijui wow, unajaribu kuimagine vile amejibu ni wow ama wow. Wow.
Wow, kwa nini? Like the ride was cool
Sa wao kwa nini?
You know, you know, you know.
ama nini?
Ride gani?
Okay, ulikuwa unamwambia alikufikisha poa
That's a good question, right gani? That was the sweetest.
ama why should you respond to wife?
Hebu angalia. That was the sweetest quickie I've had this year.
Sasa
Imagine tulivunja hadi heartbreak.
hapana, hii si wewe huoni vizuri babe.
Wow, ni nini hapa wow.
Come on, let me see.
Which ride?
That was the sweetest quickie
Hii si yake. Hii si
Asi
I've had
yake.
nini?
this year. Imagine to live.
Mimi hata si Hiyo si yake, babe.
Come on. Of all the people.
Akasema wow. So I'm trying to imagine alisema wow gani? Wow. Wow.
Si yake.
Wow.
Bro, wewe unaharibu. Hii si yake.
Ni ya nani? Okay, come on. Wow. Si yake, umemjibu wow. Why wow?
Unajua huyo jamaa wa bot?
Bro, ni mimi ndo nilimfanya akajuana na huyo msee because the guy alikuwa okay, ni mtu nimegrow na yeye, so alikuwa best yangu. I can say ni friend, but distance kidogo imetutenga.
Sasa ni beshte yako. Sasa
Ni quickie.
So you having a quickie with my friend who is a Uber driver.
tutaanza aje mambo na si ndio nashangaa tutaanza aje mambo na babe, si ndio nashangaa tutaanza aje mambo na quickie surely.
Come on, see hiyo message. Is this not your phone?
Hizo nini unaniambia? It's my phone, but si labda hakuwa ananitumia mimi, labda alikuwa anatumia mtu mwingine.
Then alikuwa anatumia nani?
Sasa mimi nitajua aje?
Okay, mtu akikutumia kitu unajibu wow.
Ujibu wow.
Kitu yenye si yako.
Okay, ilikuwa niendelee kumwongelesha, nikaenda kushughulikia Vienna.
Wow to mean you enjoyed or you liked it, si ndio?
Si ati I liked it. Hakuna ni like nini na hakuna kitu tulifanya. Nilikuwa naenda kushughulikia mtoto, mimi nilishtukia tu wow, ile ya okay ulienjoy, alafu mbona unanitumia message?
Okay, was wow the best response?
Si ile ya wow, si hadi unajuanga nikishtuka vile mi husema. Ama sasa ulikuwa unataka nianguke chini niseme
Mboni time yote hujasema wow?
Come on.
Hii time yote tumeanza interview hadi sasa hujasema wow.
Leave alone that.
au sijashtuka, hakuna kitu imenishtua.
Amekwambia that was the best quickie of the year.
Hii message haikushtui.
Hii si message yangu.
Kumaanisha ni kitu mmekuwa mkifanya.
Hakuna kitu yenye tumekuwa tukifanya.
Come on.
Hii message si yangu, babe. Kwani umenijua leo?
Can we call the guy?
Si mambo hata nakupigia nani.
Ehe. Ni nini?
Hii message si yangu.
Okay, kama si yako unafaa kuwa ulimtext ukamwambia ni wrong text ama wrong recipient.
Sasa nitamwambia, si hadi yeye anajua hiyo sina, si hii kwa inafaa ikuje kwangu.
Wow.
Yeye mwenyewe si anafaa kuja ni explainie.
Mbona hajatuma? Okay, mimi nikitumia mtu wrong text, kitu nafaa kufuatia ni kumwambia I'm sorry the text was not yours.
Wewe uelewi, maybe
Ama nadanganya bro?
Exactly.
alikuwa ashamed of kitu yenye.
Ashamed of?
Sasa ukiambia mtu umevunjiwa handbrake, ni kama wewe utumie mtu mwingine.
Okay, the guy knows me. Angeniambia bro, Iza, nili Iza.
Sasa wewe unaangalia tu place ya kuvunjiwa handbrake, huoni activity.
Hapana, si mambo na activity ni hapana.
The guy angeniambia bro, Iza, I texted your wife na message haikuwa yake. I'm sorry in case upate kitu kama hiyo si yake because the guy ni beshte yangu, anafaa kuwa ameniambia.
Wewe sasa unaanza kuleta issues mingi place hata issues sifai kuwa.
Sasa ni issues mingi naleta. You are cheating on me.
Hakuna I'm not cheating.
Wow.
I was trusting the wrong guy all this long.
I'm not cheating. Hakuna kitu ati trusting the wrong guy. Si ni beshte yako?
Okay, ni beshte yangu and you are doing whatever. Mlivunja handbrake.
Ni handbrake tu ilivunjika.
Ilivunjika mkifanya.
Hatujasema tulikuwa tunafanya kitu. Na mimi hata sikuwa hapo. Sasa hata sijui ni.
What does quickie mean to you?
Najaribu kuangalia quickie, handbrake position, kila kitu.
Hey bro, wewe acha kuchocha hii mambo. Wewe ulikuwa?
Mi naleta tu vivid description.
Because
Hakuna mambo na kitu kama hiyo.
Gari, handbrake, quickie.
do you know
Si mi hata hiyo siku hata sikuenda mahali.
you hukuenda mahali? Bro, hebu the text ni ya lini kwanza?
Sikuenda mahali.
Ni 25th last month.
Mi hiyo siku sikuenda mahali. Mi si nilikuwa kwa nyumba. Sasa mi nitaingiana aje na nini?
Ulikuwa kwa nyumba?
Na stori za quickie.
25th sisi kuliniambia uko na appointment unafaa kupeleka mtu hiyo si.
Si tulienda tukarudi tukakaa kwa nyumba. Sasa mtoto utampeleka aje usiku kwenda kupewa quickie?
Kumaanisha quickie kulikuwa na mtoi kwa hiyo gari.
So that's why
Hapana.
Hey.
hiyo siku ali suggest nimsaidie, nimtafutie, okay, nimtafutie mtu wa kumsaidia na kazi za hao na
Mimi heavy.
Wewe sasa umeanza kufikiria stori zingine mingi na hata hakuna kitu yenye ilikuwa hapo.
kupeleka mtu hiyo OC because alikuwa busy. Kumbe alikuwa anatafuta mtu mwenye akitoka OC ataletea mtoi awachie kwa nyumba ndo atoke aende vitu zake.
Mtoto siachangi peke yake.
Unacheki bro?
Mtoto siachangi peke yake. Acha kushinda umeleta stori zingine.
Maybe mtoi alikuwa kwa hiyo gari, handbrake ikivunjika, unajua
Mtoto kwa story kwa gari gani? Tulibebwa tukapelekwa hosi tukarudishwa gari gani?
mkavunja handbrake.
Quickie ilikuwa wapi?
Wow.
Bro,
Kwani hiyo quickie tulikuwa tunaifanya mchana?
Handbrake, steering.
I'm very disappointed in you. Wacha nikwambie ukweli. If that's the person nimekuwa nikikaa naye for all this long, bado unaweza pata guts za kunicheat.
Hey, please. Eh?
Come on.
Ni nini unashinda umenishautia katikati ya watu wanapita?
So nakushautia.
Unanishautia? Ni nini? Kwani hii story kidogo sasa huyu msedi atakuja aanze kutuletea issues.
Unajua nini?
Hizo time zote hujaiona. Ai, we na we pia usini.
Huwa unaangalia simu yangu, ushaipata such a text?
Ai. Such a text wewe umeona kama si unapigi wangu.
Nishaipigiwa nikiwa na wewe? How can someone text someone mwenye hajuani na yeye ama mtu hajakuwa na affairs na yeye story na quickie? Come on, you can't fool me. Unasikia?
Mi sikufuli. We stories zingine unafaa tu ukae chini uangalie. Usione tu ina point.
Unajua as much as unajaribu kuniconvince, mimi unanikasirisha, nitakupiga, unasikia?
Mi usijaribu.
You've been tempting me for so long, but sasa leo ni kama
Ati I've been tempting you. Kwani ni siku ngapi hizi vitu zimefanyika? Si ni hii.
si first time umenionyesha ego na attitude wakati umepatikana na makosa, unajua vizuri, unasikia?
Ego ni msichana.
So today kindly tulia.
Mi am from Nyanza.
Tulia.
Eh.
Coming from Nyanza isikupe kiburi.
Si mambo na isinipe kiburi, it's in me, eh?
Unasikia vizuri?
Sasa usijaribu Mi sikuwa na go out with your friend by the way.
Going out with my friend. Bro, why are we even talking about this?
Ai,
Huyu alishavunja handbrake hapo.
Mi siku hakuna handbrake nilivunja.
Are you doing that because sina gari? Unasahau ni mimi nakupea do ya kupanda Bolt.
Mi sijasahau.
Bro, I guess hakuna kitu tunaongelea.
Eh, we pia utashinda umenishautia.
So niache kusha okay,
Acha kunishautia.
ni kuombe msamaha juu nimekushika ukicheat.
Acha kuni nasema usinishautie.
So ni kuombe msamaha juu nimekushika ukicheat.
Nilifanya, tulivunja handbrake, utafanya? Eh? Utafanya? Hmm? Eri sisi tulivunja, eri ya najua tulikuwa tuna na ni kwiki.
So you are
We yako yenye nakupeanga kuna kitu unavunjanga?
Oh.
Eh? Hata bed ushaivunja? Hakuna. Kuna kitu ushaifanya?
Are you talking to me?
No, kuna kitu ushaifanya?
Are you talking to me?
Unataka aje? Unataka kunipiga? Nipige basi.
Nitakupiga.
Si unipige, si ndio mimi?
Are you talking to me, girl? You are tempting me.
Si unipige.
Bro.
Nipige.
Huyu ni kiburi Pro Max huyu.
Cheki, wewe ndio umeleta, nipige. Nipige.
Mimi hizi ni character sijawahi jua, bro.
Eh, mi usiniletee by the way.
Thanks for making me know this. Juu sasa hii ni nini shwali?
Pe hata simu yangu. Kuna hata kitu yenye mnanisaidia nayo. Nini? Nini?
Dem, ni nini sijakupatia kwa maisha yako tangu tujuane?
Eh, si kila kitu hukuwa pesa. Kuna vitu zingine ni personal. Mtu hujani satisfy, unataka aje? Eh, we kila saa nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Nataka mtu
Oh, job, oh, job, kesho naamka Ai, si vitu zingine unafaa ujione vile una perform.
Ushawahi complain about that?
Kwani ni kila kitu unangoja waambie?
Are you not the same girl mwenye huniambia you are okay?
Okay where? Okay where? When? Nishaikwambia hivyo lini?
So umeamua kunionyesha mbele ya watu leo huwa sikusatisfy donge.
Eh, mi usinibu. Si uende. Kasi si, kana kuonyesha madharau. Barabara ni fuata, unaweza enda. Naweza jipeleka kwenye nilikuwa naenda.
So you think
Eh, think what? Mi usinipigie kelele.
bro, sizivumilia kama ni hivi ndo iko. I guess I'm done. Acha tu ikae juu. Sasa what kind of a girl is this, manze?
Eh, acha kunishika juu. Hakuna vile unataka tuongee na hutaki tuongee. Unaniraisia sauti yako kumaanisha
Mtu akishikwa na makosa unafaa kutulia
kutulia. Makosa gani?
and be apologetic.
Makosa gani?
Unakuja juu unataka mimi ndo ni apologize.
Makosa gani nimepatikana nayo? Nimefanya?
Why you not texted?
Nilikuwa texted.
Then
Ni kitu tulifanya. Ehe.
unarudia kusema mlifanya?
Tulifanya.
Bro, give me my phone.
Tulifanya. Eh, barabara ni acha uende.
Msichana, unajiona uko umetosha, you can do everything on yourself, si ndio?
Uko na handbrake. Uko hata na gari. Eh? Uko nayo? Unajua hata experience.
So una cheat juu ya gari?
Ah, eh. Eh. At least tulifanya huko ndani. Unafanya tukidrive. Hata wewe hujui vile tulikuwa tunaifanya. Eh. Eh.
Though this is hard.
ndo wako ndugu yangu, ndo ho.
Eh. Nini unashinda umeniletea?
Na venye umekuwa umetulia all that long.
Ah, mi tulia. Na stories zingine ukishafanyiwa unatulia tu. Ah, nguvu ya kutetemeka utatoa wapi? Eh? Eh. Wewe usiniletee by the way.
Bro, huyu si mtu unaweza kaa na yeye. Ama oh, okay, what can be your advice?
Huyu
Dem kama huyu unafanya naye nini? Si ni kumwacha tu.
Kuadvisiwa nini?
Okay, kama anaona ametosha, anaweza take care of the baby.
shakwambia ko kiburi Pro Max from Nyanza.
Kama anaona anaweza take care of the baby na anaweza take care of herself, mimi si satisfy na ako na guts mpaka za ku have quick na beshte yangu, then bro, I guess we are done.
Sasa mtoto umeingiza aje kwa hii mix? Ah ah, mtoto unamuingiza aje kwa hii story? Mtoto unamuingiza aje kwa hii story?
Mimi tu ona from here usinitafute, usinifuate, unasikia?
Mtoto akuangi kwa hii story. Mi nikienda, ai bro enda.
Please.
Ishia.
Because
Utajua aje hata huyo mtoto si wako?
mtoto si wangu tena. Bro, this is being personal.
Mi nimesema unajua aje? We ishia.
Sasa wewe fanya hivi.
Ai we ishia.
Bro.
Ai.
Hata
Hizi shida zote ni wewe umeleta by the way. Sasa sijui unachekacheka nini?
Sasa nilie na mimi sikuwa kwa handbrake. Hata sijui vile handbrake inakaa.
Sasa mi nitaanza aje kushughulikia mtoto peke yangu na yeye ndiye anaendanga job?
Si Bolt.
Bolt mapema. We, usianzane na wewe sahi.
Hata mimi niache hii kazi. Sawa, sawa, nilikatia kitu sitaki nipigwe bure. Sina juu niwachie tu niendelee hii side. Sasa niaje mzito? Dakika moja tu nikuulize kitu.
kujua wewe